Moja ya somo kubwa ambalo tunalipata kwa Mzee Wasira ni kwamba kijana unayejitanabaisha kuwa mwanasiasa unawajibika kuelewa aina ya siasa unazozifanya, kwa sababu siasa kama nilivyosema ni sayansi. Siasa inajenga kitu kinaitwa imani. Imani kwa mfano tuna imani kadhaa za kisiasa. Tuna ujamaa, tuna ubepari, tuna ureberali, tuna ukomunisti. Hizo zote ni imani za kisiasa. Sasa Mzee Wasira anatufundisha kama vijana kujua wewe kama kwenye siasa unaamini nini, na kile unachokiamini kwenye siasa ukisimamie hicho. Amekuwa mwanasiasa ambaye ameamini juu ya ujamaa tangu akiwa kijana mpaka leo anakuwa mzee, ameamini hivyo. Na unajua hii ni somo kubwa sana. Nimesema mahali fulani na nasema tena, siasa zetu zinapaswa kuuishwa tena, turudi kwenye msingi wake. Unajua kuna msingi siasa zimetoka, na ni kama vile kwa miaka kadhaa hapa karibuni tumehama kwenye ule msingi ambao ndio tulitakiwa tuishi humo. Siasa zetu leo, Bwana Alfred, zimekuwa sio za kiitikadi. Siasa zetu leo zimekuwa ni siasa za ushabiki wa mtu. Baba wa Taifa wakati anajenga TANU, alijenga TANU ambayo mtu atapenda kujiunga na TANU kwa sababu ya imani ya TANU, sio kwa sababu ya Nyerere yuko TANU. Aliamini kwamba siku akiondoka yeye TANU, basi wale watu wengine watabaki TANU kwa sababu wameamini itikadi ya TANU. Unaona, na ulikuwa mtazamo wake hivyo hivyo kwa vyama vingine mwaka 92 wakati vinaanzishwa, kwamba watu wajiunge na vyama si kwa sababu ya watu, lakini kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile imani. Na kwa kukosekana hilo, ndio maana leo tunaona vyama vyetu vingi vinayumba. Fulani akienda huku unaona watu wengi wanaenda wanamfuata, fulani akienda huku watu wanamfuata. Kwa nini? Kwa sababu kitu kinachowafanya waingie katika vyama vile sio imani tena. Unashangaa mtu anatoka kwenye chama cha kijamaa, kesho anaenda kwenye chama cha kileberali. Sasa ukimwambia wewe unaamini juu ya kitu gani, haelewi. Sasa kuna mahali siasa zetu zimekufa na zinahitaji uamsho, kurudi kwenye msingi wake. Sasa Mzee Wasira anatufundisha somo kubwa hilo kwamba kama unaamini juu ya ujamaa, amini humo, fulani awepo aondoke, wewe kwa sababu itikadi yako unaamini juu ya hicho, amini hapo. Sasa Chama cha Mapinduzi katika nafasi ile kubwa ya makamu mwenyekiti wa taifa inamhitaji mtu ambaye anaweza kupreserve, kutunza ile itikadi ya chama. Ufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi ni kinaamini juu ya ujamaa na kujitegemea kutokana na azimio la Arusha la mwaka 67. Sasa Mzee Wasira ni moja kati ya watu ambao ni wajamaa.